Kwa imani yote yatawezekana, kwa imani viwete watembea, kwa imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana.
Rudi tena, rudi tena, rudi tena. Aha. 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 Twende, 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 twende. Geuka tena, twende, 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 geuka tena. Aha. Endelea kupiga. Amen. Asante. Jamani, amen. Asante. Watu wameshapona hapa. Umefanya zoezi hapa. Hali uliyokuja nayo, ile pressure uliyokuja nayo, tasio, stoma vimeisha. Amina. Pressure uliyokuja nayo imeisha. Hebu njoo hapa mama, uniambie. Baada ya maombi hapa, kuna mic nyingine, ha? Niangalie hivi. Angalia huko. Niambie mwanangu, unaitwa nani wewe? Unaitwa nani?
Veronique,
Veronica. Hebu angalia hivi kidogo. Angalia huko. Veronica, usitoke bado naendelea kukuombea. Sema hivyo hivyo. Unaitwa nani?
Veronique,
Veronica. Unakaa wapi?
mimi nakaa hapa Melbourne.
Melbourne. Tatizo lako lilikuwa nini Veronica?
Tatizo langu nilikuwa na moto ndani ya tumbo pamoja na kifua, ndio inanisumbua sana.
Lakini baada ya maombezi hapa umejikagua, umejisikiaje?
Ninajikagua, nasikia kifua ndio kwa afadhali, tumbo ndio kinawaka moto.
Jamani, makofi na vigelegele. Huo muujiza wako mama umeanza sasa. Kesho rudi hapa. Utakuja kuniambia kwamba nimepona kabisa. Utasikia moto kabisa. Bwana Yesu, uzima upenye ndani ya mama, ndani ya Veronica. Mateso ya kifua na moto kwenye tumbo uame. Uzima uwe sehemu ya maisha yako kuanzia sasa. Napanda uzima na ngoa magugu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kimbia. Kimbia uende. Kimbia uende. Huyo. Twende, kimbia kabisa, tia bidii. Huyo, rudi tena. Kimbia kabisa, utie bidii. Tembea. Jikague tumbo lako, tembea. Kimbia tena kwa nguvu. Mbona sio unakimbia? Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga huyo. Veronica huyo, Veronica huyo, Veronica huyo. Uzima ni wa kwako kabisa. Kalale leo, kesho uje hapa. Utaniona mtu mmoja mmoja baadaye hapa, nitakuwa na nafasi, alright? Njoo mzee wangu hapa. Jina lako nani? Sogea hapa kidogo. Lete mic tena. Jina lako nani?
Mimi jina langu ni Jean.
Nija.
Jean Shabani.
Tatizo lako lilikuwa nini Nija?
Mimi ni mfungwa wa shetani. Nimefungwa na shetani muda mrefu sana. Na nina magonjwa mengi tu.
Okay. Niambie.
Na nikipona kwangu ninaona ni muujiza mkubwa.
Tasio Haleluya.
Kweli kabisa. Na magonjwa mengi ambayo na hata kuyasema nasikia haya.
Unasikia haya. Haya basi
Lakini kwa Yesu hakuna haya. Naona uponyaji utakuwa ni leo, ni leo ni siku yangu.
umeshapokea tayari.
Asante sana.
Pressure unaisikia tena? Tasio imekwisha.
Naona nimekwisha, nimetulia kabisa.
Kila unachokiona Mungu anakuondolea leo.
Asante sana.
Mzee wangu ananiambia alikuwa na magonjwa mengi hapa, lakini atazungumza mwenyewe hapa kesho. Amina, nataka useme wewe mwenyewe baada ya kuona muujiza. Rudi nyumbani, cheki afya yako, zunguka, uchawi Bwana Yesu ameuondoa na wewe ni mtu wa uzima kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kesho tia bidii, ombee baba askofu, naomba nishuhudie Mungu amenifanyia ya kushangaza.
Labda kesho ndio nitasema mengi. Kwa jina la Yesu.
Yesu akuponye kila maradhi mengi, uwe huru kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea, nenda na uzima wako.
Asante.
Njoo mwingine hapa, nisogelee. Sogelea. Jina lako nani bibi? Angela. Angela, unatokea wapi?
Natokea hapa Marekani.
Hapa Melbourne. Tatizo lako nini Angela?
Mgongo na kiuno.
Mgongo na kiuno.
Sasa
Akikaa hivi mbali hawezi kusikia mpaka umwekee hivi.
kuna mimi nakuwa mtu mzima, mwili yote iko na luma tangia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa mguu.
I say.
Tena niko na huzuni zaidi juu ya nini? Mtoto wangu siku alikamata sana kumoyo, nyuma sana na kiuno, na katika mwili, na kuniondolele roho ya mauti.
Mm. I say. No. Roho ya mauti. Baada ya maombezi hapo umesikiaje?
Nasikia mzuri mzuri juu unasikia
Unasikia mzuri. Tayari umeshapokea muujiza wako. Yeah.
tunashukuru Mungu.
Yeah, unashukuru Mungu ya. Hebu kimbia hapa tuone. Kimbia hapa kwanza tu. Tia mbio. Huyo, piga makofi. Bibi huyo anakwenda. Piga makofi. Njoo tena huku. Piga makofi. Huyo, kimbia tena. Yes.
Kana kwa imani. Twende, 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 kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. Njoo tena hapa, njoo tena, huyo huyo. Piga makofi wewe. Haleluya. Sogelea hapa. Asante. Asante. Imani. Amen. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya bibi huyu Angela. Ugonjwa na maradhi alionayo tangu miaka mingi, kuanzia wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa, na ngoa na kupanda uzima katika jina la Yesu. Pokea. Nenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Ongeza sauti Jeff.
Miaka 5 iliyopita kama ni 5,
5 years ago,
tulikuwa tunafanyaga maombi every Saturday.
we were praying every Saturday.
Lakini siku hiyo sikuweza kwenda kwa maombi, nikaenda mpirani.
But after that, I went to other things.
Kipindi nienda kwenda kucheza soka,
When I was going to play Peter,
nikapata ACL injury, nikaumia kwenye goti.
I got a shock on my leg, my knee, sorry.
Ni kuna wengi ambao wanajua ACL injury, wanajua ziko familiar sana.
So many know what it means that.
Niliumwa vile, ilikuwa ni 2018.
That was in 2018.
Nikaenda hospitalini,
I went to the hospital.
wakaniweka kwenye waiting list ya surgery.
They put me in
List of session.
the schedule list.
Kipindi kile kipindi nilikuwa nasubiria kwa sababu line ni ndefu sana kusubiria public hospital.
It was a long wait list.
COVID ikafika na kuja.
Then COVID came.
COVID ilikuja, wakakuwa wanachukua zile surgeries nani serious, wala watu kwa serious condition ndio walikuwa wanachukua wanapeleka kuwafanyia surgery.
COVID came, those in serious and emergency state being handled.
Na ilichukua muda sana.
It took so much time.
Kipindi waliniita niende nifanye surgery,
When they called me for the surgery,
ile mwezi nilikuwa natayarisha kwenda kufanya engagement yangu, kwenda kufanya
that very same month I was going to do my exams.
lakini nikakumbuka nilipigia simu nikamwambia haitawezekana mimi kuja mnifanyie surgery kwa sababu engagement yangu itakuwa siku chache, sitokuja.
My engagement is going to be in some days to come.
Wakaniambia okay.
And they told me, yes,
Wakasema tutakuweka tena kwa waiting list, utasubiria.
we'll put you in the wait list again.
Ikafika tena kipindi kingine wakaniita, ilikuwa ni 2022,
They called me in 2022.
ilikuwa ni November.
It was in November.
Wakanipigia wakaniambia niende wanifanyie surgery mwezi wa 12 kama tarehe 18 hivi.
They called me to go and attend the Upasuaji in that month.
Na 2023 mwezi wa kwanza ambao nilikuwa nafanya wedding yangu, ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka 23 kwenda kufanya wedding yangu ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 14 mwaka 2023.
23 January. The year last year, in January.
Na ilikuwa kama tu ni mwezi mmoja tofauti.
It was just 1 month difference.
Na mimi nikajiuliza, kweli niende wanifanyie surgery, niende kwa wedding yangu na mabeki?
And I asked myself, can I go to my wedding with all staffs?
Nikamwambia haitawezekana mimi kuja kunifanyia surgery.
Said it can't work really for this season.
Wakaniambia kwa hiyo hivi ushakaa hapa for long waiting list, tutakutoa.
She said, because you've been in the list for so long, we remove you.
Nasema hakuna jinsi, nitoe basi.
I said, it's all right.
Wakaniambia tukikutoa utaanza process kumwanzo tena, kila kitu kumwanzo.
Said, if we remove your name, we'll start everything from the beginning.
Lakini mimi nashukuru, long story short,
And today, I thank God really.
jana hapa kipindi walisema kila mtu mwenye matatizo yake aje hapa mbele wamuombee.
I started when they said one was an issue coming in front and be prayed on.
Kwanza kile kipindi nilikuwa nimeumia goti, niliumia goti, nilianza kutumia hii sana.
Before, when I had my knee with an issue, I was using the other one.
Sasa ni kipindi nilikuwa natumia hii nikaumiaga na ingine.
When I was using the other one, I also got
Nikaenda kwa hospital wakanipima, wakaniambia niko na tendon na ni tissue fulani wao mule ndani hapo kwa magoti hapo hapo.
Nafasi ya kukutana nalo kwa joint.
And also got a fracture on the joint.
Wakaniambia ile maji ya pale, yani ile nayo goti nayo ilikuwa haina kazi.
They said the knee is not really working for the joints.
Lakini nashukuru Mungu, siku ya jana kipindi wanasema kila mwenye matatizo yake aje hapa mbele.
But I thank God, yesterday when they say whoever has an issue to come in front,
Na nilikuja hapa mbele, wakasema kila mtu ashike mahali anasikia kunauma.
he came in front, and whoever, and they were told to touch where you're feeling the pain.
Kusema ukweli, mimi kipindi aliniombea,
For sure, when I was prayed on,
nilifika nasikia magoti yangu inafika nakuwa vizuri.
I received the healing yesterday, really.
Siku mbili baada ya jana,
2 days after yesterday,
hii goti ilikuwa inaniuma sana sana.
and this knee was in too much pain the days before.
Lakini nashukuru Mungu, jana
But I thank God to yesterday,
Mungu aliniona kwa watu wote tulikuwa hapa, Mungu ameniona mimi.
God saw me to yesterday.
Kweli nashukuru Mungu sana.
I really thank God too much.
Makofi na vigelegele.
Glorify God with claps. And
Jeff wakati anazungumza na mimi jana akasema wakati tunaomba
God spoke to me and said, when we were praying,
kuna kitu kilitoka kwenye mguu chop
there's a that came out from his leg.
kikakimbia na yeye akawa mzima.
He went out and he became free.
Ni Mungu ametenda.
It's God who has done.
Mpe Mungu tukufu, piga makofi na vigelegele.
Glorify God and clap for his glory.
Sogea hapa Jeff.
Come nearby to Jeff.
Baba Yesu, mtunze muujiza wa kaka huyu, kwa kuwa amerudi kupa utukufu, muujiza wake ukae. Kazi za kichawi zishindwe katika jina la Yesu nimeomba, amen.
In Jesus' name we pray.
Next.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu
And for me, I be thankful to God
Weka mic vizuri bibi.
yeye ananitendea.
for what he has done to me.
Msaidie mic vizuri. Mshikie mic, acha kushikia. Aha.
Mimi naikalaka na magonjwa ya mgongo na kiuno
I have sickness on my back and my waist, and also my chest.
na kifua. Naikala naenda kulala, unaya kama nakuwa mtu mzima.
Also times I sleep, sometimes I feel it.
Nikaenda kulala, mwili yote niko na niuma sana.
When I went and slept, and I was feeling too much pain in the whole body.
Lakini jana hapa
But yesterday, when I came here,
tukakuya kuombea saa mtumishi alituita, tukakuya kusimama,
we were called and come in front as others come, and he prayed on us.
akatuombea. Nilisikia na napata nafuu.
I felt I'm feeling good.
Nikaenda kulala, nalala mzuri, najigeuza kila ngambo, nasikia mzuri,
And when I went and slept, I slept very well. And I was turning very well on my bed.
namtukuza Mungu.
And I glorify God really.
Mungu iko, anaweza yote.
God is alive. God is able.
Mungu akubariki baba.
God bless you so much, Minister. God use you and use you as He uses you mightily.
Makofi na vigelegele.
Glorify God.
Sogea hapa. Mwambie ageuke hapa. Njoo nikuombee.
Man,
Njoo nikuombee.
I'm going to pray for you.
Bwana Yesu, asante kwa uzima ulioweka ndani ya mama huyu, asiweko shetani kumnyang'anya.
God, thank you.
Maumivu na mateso yawe historia kwake. Mrudishie ujana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya, wana wa Mungu.
Hallelujah, church.
Bo, mimi namshukuru Mungu,
I thank God
kwangu niliona ni muujiza.
for He did a miracle to me.
Mchungaji Bishop alipomuita sema nimepona, yeye mwenyewe
The minister, when he called me and said, I'm healed,
ndio aliniambia nimepona,
he told me, you're healed.
nikajisikia huru.
And I felt I'm relieved.
Mimi magonjwa ambayo yalikuwa yananisumbua
The sickness that I was going through,
na mgongo,
my back,
sijui kama ni magonjwa gani niseme.
I don't know what kind of sickness is that.
Mgongo
My back
unakuwa unanisumbua sana muda mrefu.
has been an issue really to me for so long.
Mgongo
My back,
nikasema kama huyu kupona kwangu kwa huyu mgongo itakuwa ni muujiza.
and I said, when my back is healed, it will be really a huge miracle.
Ikawa tena kaingia pressure.
And also pressure came in.
Pressure niko Ulaya, Nikipimwa tu pressure, nikienda kwa mganga tu, mimi ni mtu wa hospitali.
When I'm here, I'm the hospital person really here.
Hata niwe nakunywa vidonge.
Even if I take medicine,
Nilienda kupimwa sasa, daktari ananiita, ananiambiaga mpaka pressure yako iko mbaya, maana yake iko mbaya zaidi.
when I go for checkup, they say my pressure is very not in a good state right now.
Na yeye anakuwaga ananiandikia vidonge na kunywaga kila siku vidonge vya
And I always drink and take medicine every day.
Nikienda kupimwa tu anasema hao ukunywi vidonge, ananiambia wewe hukunywa vidonge.
When I go for checkup, they say, for sure you're not taking medicine.
Nikasema nakunywa, si unaniambia mimi nakunywa kidonge kimoja kimoja tu.
And I said, I'm taking medicine every day.
Kila siku nakunywa kidonge.
Every day I'm taking medicine.
Lakini aniona pressure yangu iko pale pale tena juu.
My life and my pressure is still the same and higher.
Ikatoka pressure, haikutoka pressure, ninaugua na pressure hivyo.
I always, always have pressure issue.
Ikaja mwingine ugonjwa wa kisukari.
Came another sugar, diabetes.
Ulikuja sasa nawaza miezi, ulikuja ulianza mwezi wa 12 hapo.
Diabetes began in December.
Nikasema sasa wewe najuaga huyu ndio naombaga kabisa huyu.
And I said, I know, I pray, but now here there's no any technical thing I can do.
Hapa sasa kuna ufundi mtupu sasa. Sasa mzee pastor wetu hapa mchungaji aliponiita asema wewe umepona.
And when the bishop prayed on me and said, you are healed,
Nikasema angalia jinsi Mungu anafanya miujiza.
I said, see how God does it.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana
For sure, I thank God
kwa kupona magonjwa ambayo inaua watu kila wakati.
for being healed because of any disease.
Ukisikia mtu amekufa, maana yake amekufa na pressure au kisukari au magonjwa ya.
When someone has passed on with maybe it's diabetes or pressure, it means I'm healed today from all those sicknesses.
Sasa inaonekana mimi napona kwa hiyo magonjwa. Namshukuru Mungu sana.
And I thank God.
Piga makofi kwa Yesu.
Glorify God by clapping for Him.
Niambie mzee wangu, umelala ukajipima.
You slept and you tested yourself.
Umelala ukajipima, ukalala bie.
Nililala salama kabisa.
Slept very well and very well.
Nililala salama, ndio maana nimesimama mbele yenu hapa.
I slept serenely very well.
Put your hands together for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Niliambia ndugu yangu mmoja hapa, asema hiyo mkutano imefanyika ajili yangu mimi.
Told the wife, and that's the meeting is mine.
Maana yake huyu bishop ametoka Tanzania, amekuja hapa ni ajili yangu mimi.
Because Bishop has come from Tanzania because of me.
Bila kupata mchungaji ambaye Mungu amempaka mafuta kama yeye, nawaza singepona.
For the anointing he has, I will not be healed.
Mungu mbariki baba.
God bless you, Daddy.
Ubarikiwe pia. Acha nikwambie jamani, Yesu anaweza.
God is able.
Mzee ameteseka na mgongo, tansio, unaita tasio.
All right, pressure, pressure, yeah, that's it.
Hiyo hiyo. Tasio, lakini all of a sudden everything's all right.
All right. Lakini punde tu kila kitu imekuwa sawa.
Hakuna maji, hakuna mafuta, ni kwa jina la Mnazareti.
No water, there's no oil. It's by the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu tu. Nilimwambia jana fanya zoezi, nikamgusa baba, nikamkuta na zuba zuba, wewe umepona.
I told him, do exercise, walk. I told him, hey, wake up, walk.
Tembea. Do something you could not do before.
Fanya kitu utafanya zamani.
Alipojaribu kufanya akasema, nikamwambia wewe ni mzima.
And when he tried doing it and said, you're okay.
Nenda nyumbani kwako.
Go home.
Angalia magonjwa yako.
Go and see the sickness.
Utakapoliala, alafu rudi umpe Mungu utukufu.
When you sleep, when you come and glorify God.
Jamani, ni kwa jina la unayeumwa ambaye umeketi hapo na nitazama ukiwa Africa, Australia ama UK, USA.
If it's the name of you who is seated there, wherever you are, US, wherever you are, Africa,
Ni kwa jina la na kuombea tena leo.
it's the name of, I pray and on you today,
Utaona Mungu anakufanyia jambo.
you see God doing wonderful in your life.
Nguvu zako za kiume zitarudi.
Your money will come back again.
Afya yako itarudi.
Your health will come back again.
Kifua chako kitapona.
Your chest will come again.
Vitu vinavyotembea vitaondoka.
Whatever is working will not.
Utapokea mtoto kwa jina la Yesu.
You receive children in Jesus' name.
Amen.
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 Huduma yako itainuliwa upya.
Your ministry will grow again.
Ule uchawi waliokuwekea tutaung'oa leo kwa jina la Yesu tu.
Any witchcraft put on you, we are going to remove it in Jesus' name.
Hatuhitaji kununua maji wala mafuta.
We don't need to buy water.
Tunaliitia jina la Yesu.
It's in the name of Jesus.
Tunaliitia jina la Yesu.
It's in the name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo Muda si mrefu nitakuombea.
Amen. So trying to come and pray on you.
Kokote unaponiona, uko Melbourne maybe, uko Adelaide, uko Brisbane, uko Sydney, Bishop is coming.
Whenever you see me, in Melbourne here, if you're in Adelaide, you're in Brisbane, you're in Sydney, the bishop is on the way coming there.
Amina.
Amen.
Siji na furushi la chumvi, nakuja na jina la Yesu.
I'm not coming with salt or anything carrying, I'm coming with Jesus.
Siji na maji ya kuuza, nakuja na jina la Yesu.
I'm not coming with what to sell to you, I'm coming in Jesus' name.
Amina.
Amen.
Sina nilichobeba, ni mwepesi, nimebeba Yesu.
I'm not carrying anything, I'm carrying Jesus only.
Amina.
Amen.
Mnaoteseka kuhangaika na maji na mafuta, mtaibiwa bure.
If you're wondering for water and anointing oil, oh, things will be stolen from you.
Amina.
Amen.
Mnatakiwa mlijue jina la, ndio maana nahimiza uje na Biblia.
You must know the name of. Sometimes you come with the Bible.
Watu wanaohangaika na maji na chumvi hawanaga Biblia.
Those who are wondering with salt and water, hey, their bags, their water, they have no Bible.
Kwenye begi lao wana maji na chumvi, hawana Biblia. Ndio maana wanakuja hapa hana chochote mkononi, anatarajia kuuziwa maji.
That's why they come here, they have nothing in their hands.
Mimi siuzi maji,
They are waiting water and anointing will be sold on them.
nina jina la Yesu.
I have the name of Jesus.
Mwambie jirani yako unaenda kupokea leo.
Tell your neighbor you're going to receive today.
Ndiyo mzee wangu, unayo furaha?
Are you happy?
Ninataka kuongeza kidogo.
I want to add something on top.
Hii ambayo naongeza,
What I want to add here,
nilikuwa nasikia haya kuyasema,
I was feeling shame to mention it here.
watu watajiuliza koje.
People will be wondering, how?
Mimi niko na miaka sasa 10 niko hapa hivi Australia.
Has been here for 10 years now.
Nina tatizo ambayo hata niwaambie baba wa Mungu anaweza pata.
Yeah.
Nilikuwa nataka niache tu niishi hivyo hivyo.
I tried to put it as a secret, but it's coming out now.
Mimi ni mtu huwa nikipata kazi
A person, when I get a job,
katika miaka yangu 10 hapa Australia,
in my 10 years in Australia,
sijatumika kazi nimalize mwaka bila kufukuzwa.
I've not worked anywhere for more than a year here I'm just, when I get a job, when I do 5 months and becomes like 5 years.
Maana yake nikipata kazi nikifanya miezi mitatu, ndio miaka mitatu tena nafukuzwa.
Ngoja kidogo, mkata.
Pigiwa simu,
Then taken up,
bosi ananipigia simu, kesho usije kwa kazi.
the boss calls me and tells me I should not come to work.
Nasema nimefanya nini? Nasema usije kwa kazi tu, kazi yako imekwisha.
Said, what have you done? You don't come to work.
Sio kazi moja tu
It's just only one job.
ya miaka, tangia miaka 10 ndio maisha yangu hapa Australia.
For the 10 years here, that has been my life here in Australia.
Nilikuwa nataka niache hivi nifiche nikale hivyo hivyo.
I was saying to hide it and leave it.
Sasa nimeona siwezi ona haya mbele ya Yesu.
But I felt like I can't feel ashamed before Jesus.
Kama kuna mtumishi mbele yangu kama yeye baba hapa,
And the minister is here, the anointed one.
nikakosa kusema,
If I don't say this,
maana yake najizika mimi mwenyewe.
I'll be burying myself alive.
Sasa nikisema watu wataniona haya, watajisikia haya.
And when I say, how will people think of me?
Ndio nimeamua, roho inasema ongea, mtumishi wa Mungu yuko mbele yako, ongea.
And my heart has spoken it out. The minister is here.
Mungu anataka kutu.
Nikipata kazi ni miezi mitatu, ni nini nafanya
When I get a job, it's only 3 months. I am put off.
bila kosa.
Without any issue I do.
Sasa kupata ingine kazi sasa mpaka nifanye mwaka.
Now to get another job, it becomes a different issue.
Mpaka nifanye mwaka ni sina kazi mpaka nipate.
Until an year, then I get another job.
Ukaja mama, nikatuma ujumbe mama moja kwenye gari.
I sent a message to a woman in Kigali.
Wewe mwenyewe upende wa Nyarwanda Watusi.
You who know Rwandese,
Huyu mama ni Mtusi.
she's a Tutsi.
Nilimsikiaga mtu mmoja anamsema.
I heard her somewhere.
Nikasema kutume hitaji yangu kule kwa yule mama Mtusi, na mimi hata akijua ni Mbembe hata nisaidia.
Send my prayer request to her, and it's a baby.
Sema hapana, jaribu tu.
She will not help me.
Mbona mama aliniambia nataka niombewe Mungu, Mungu Baba niombee ili na mimi niwe katika watu ambao wanakuja Australia, ambao wanaweza acha watu ambao wako na maisha mazuri, na mimi niwe ndani ya watu wenye wako na maisha mazuri.
I want to be prayed that I may feel too. That I may live well in Australia and work and do well here too.
Watu waliniambia sema wewe hautapataka kazi, hautaendelea sababu maisha yako iko mahali kule imewekwa.
Say that someone has held your life captive somewhere there.
Maisha yako imewekwa mahali huko.
Your life has been held captive somewhere there.
Hivyo wewe hata kufa utaweza kufa hapo Ulaya au hata chochote kile.
But even you die in abroad, you not live anything.
Basi nikakaa hivyo hivyo na nitoke hapa bila kusema hivi.
And I live like that. And I felt like I should not live here without saying this one.
Lakini naona Yesu kwa mbele yangu.
But I've seen Christ.
Hallelujah.
Ni lazima niongee hii.
I have to speak because Christ is here.
Labda msaada unaweza patikana sahihi.
That God.
Amen. Sikiliza mzee wangu. Unaitwa nani?
Listen, Daddy.
Unaitwa nani?
What's your name?
Mimi naitwa Jean Shabani Mulilo.
His name is Jean Shabani Mulilo.
Jean Shabani, nisikilize. Achana maneno ya mambo ya kitusi huko Rwanda.
Listen. Leave what the Tutsi Rwanda said on you.
Sikiliza maneno ya Mungu hapa.
Listen the word of God here.
Leo unatoka kwenye jeneza.
Today you are out of
Na kuombea hapa kwa jina la Yesu.
I pray in Jesus' name.
Katafute kazi.
Look for a job.
Utapata kazi 3 au 4.
You'll get a job, 3 or 4.
Na utakaa hapo kwa miaka.
And you'll be there for years.
Yale yote uliyoyakosa kwa miaka 10 unapewa leo.
Whatever you lack in 10 years, you're going to receive it today.
Sema amen.
Say amen.
Bwana Yesu, asante kwa kumtoa baba huyo kwenye vifungo, na sasa unampa kazi achague permanent katika jina la Yesu. Toka. Toka kwenye kaburi. Toka kwenye jeneza. Toka kwenye vifungo. Pokea muujiza.
Receive.
You are free.
Amen, amen.
Amen.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Tumpepee Yesu.
Anastahili.
Tumpepee Yesu.
Anastahili.
Tumpepee Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Amen.
Amen. Nitamwita mke wangu apite mbele, tutaimba wimbo ambao unasema
He'll call his wife and sing a song.
Sababu ya kuimba wimbo huu,
The reason of singing this song,
tangia mwaka juzi
since last year,
tuliweka mpango wa kwenda Tanzania kuonana na Baba Askofu Robert.
they had a plan to go to see Askofu Bishop Robert.
Kwa kwenda Afrika tulijiuliza kwa ajili ya usalama itakuwa namna gani,
They went to Africa, they thought of the security, and
lakini tuko kwenye shamra shamra hiyo,
as we're planning all this,
tukakuja kusikia baba ataenda Australia.
we came in here that he's going to be coming to Australia.
Tukasema Mungu ametuonekania.
And he said, the Lord has seen us through.
Tukasema Mungu amejibu mahitaji yetu.
And he said, the Lord has answered our prayer.
Tuko pamoja na familia yangu, furaha kubwa sana kumwona baba live.
We are together with the family to see our daddy here.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameenda kujibu mahitaji yetu.
And we are happy for what God is answering us.
Na Mungu ataendelea kujibu mahitaji yetu.
And God is continuing answering our prayers.
Na shida zote tulizo nazo ndani ya familia yetu tangia jana zilizikwa kuzimu kwa jina la Yesu.
And all our troubles that we're going through the family, since yesterday, in Jesus' name.
Tumebarikiwa na ujio wa Baba Askofu.
We are blessed to see our bishop here.
Dieu tout-puissant, que tu es amour, ton amour pour nous, et tu m'as ma grâce. Tu nous envoyé Jésus ton Fils unique pour les saluts de l'humanité. Turudie tena mama.
Mwanzo ya kuingia Kanani Australia.
May it should not be the last time for you to come.
Karibu mara nyingine baba, au tungekaa hapa milele.
Welcome and give
Amen. Kwa kweli tumefunzwa mafundisho ya watu kwenda mbinguni.
for we have been taught what is takes to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumepokea mengi na tutadumu katika neno.
We have received the word. And you remain in the word.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Furaha bado ingali.
There's still joy here before God.
Basi tunakaribisha tena, kama kuna mwingine atatuletea ushuhuda, basi karibu. Karibu, karibu, karibu.
Welcome.
Mwanao ndangiwe
Praise the Lord.
nashukuru manga
Nimefurahia sana
nachule nile nainga chibele nile nunsenge
nilipokuja. Niko na wiki mbili nifike hapa mjini.
nachule ulomo mama
Nilipata mama mmoja.
lakini nifike hele shaba yaani nenicho manono pasta munsenge mwele wane ntolomo alufike bene simo betola olo
Hapa mjini pigo shemeji yangu amepiga simu, hauwezi ukafika huku.
nina ngwana niwe noola
Nikasema nitafika
And I said, I'll get there
nimone obe
nikuone.
to see you.
ikange niloola
Wakati nilipofika
When I arrived,
anambona ine niwe nomule mto wachombela ba
akaenda kunijulisha kuwa kumekuja mtu ambaye amekuja kuombea watu,
I said, there's someone has come to pray for the people.
lakini nilofurahi manga
na mimi nikafurahi sana,
And I was so happy
nilofurahi mpaka niko oba mlwachi wa malwachi madiabetes
sababu mimi nakuwa mgonjwa wa wagonjwa katika magonjwa ya kisukari.
because she's a diabetes.
nachule nabo Tanzania nile namya ebele
Nimekuja kutoka Tanzania, magonjwa haya yamenikuta Tanzania nikiwa na miaka 2.
I have come from Tanzania since 2 years.
lakini lolo lusuku bino nile hano Australia namya ai omi nenachi
Lakini kwa leo hapa Australia niko miaka 14.
But Australia, I'm here for 14 years.
lakini nicho shukuru Mungu manga ale wangema
Huwa nashukuru Mungu sababu yeye ni mwenye huruma.
So thank God is merciful.
Katoliki ibaba dede ni we abile manga obelo bakalwa eko beni wito salama lwachi
Kwa nini watu huwa wanaongea vyamanga? Kwa nini wewe mara kwa mara unaongea magonjwa yako?
People speak so many things about sickness.
niko lobona ni wili shina bisabo lwachi lombaka ine ni bili towa o manine na bo lwala mwana baba ine makala niko furahi saa chose na wane mwe
Mimi siwezi kaficha magonjwa kwa kuwa Mungu ananiweka niko mzima ijapo niko na magonjwa haya.
I can't hide my sickness, I can speak it out.
Niye kini lea nona furahi niko bana furahi na kafurahi manga imona pastere acha na furahi sana niko ungwe wa mitandao na vitu vinamona ewe na vyaombela ine na furahi
Na huwa mimi huwa nafurahi nikiwa na furaha, na kwa mara nyingine nimefurahi sana kumwona baba askofu amepita mbele, aliombea wenye magonjwa, na mimi pia ni miongoni mwa wale walioombewa na baba askofu.
I'm so happy I will see the bishop on the screen.
mwana ndangiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I see him today live. Thank you.